Asifiwe sana. Mkuu wa jimbo, nimesimama hapa kwa kofia tatu. Kofia ya kwanza namwakilisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Arusha, mzee wetu Roy Thomas Ole Sabaya. Familia anawapa pole sana kwa sababu yuko safarini. Lakini pia kina Ngarabali na kina Mungaya ni wajomba, na kina Mungaya wameoa kwa kina Severe. Kwa hiyo hapa vile vile ni wanafamilia. Familia poleni sana kwa niaba ya Severe. Lakini vile vile kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru, ambaye tunasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa serikali, hatuna kubwa la kusema. Tumeona bibi yetu Koko ameishi miaka 104 kwenda 105. Kwa kweli amependelewa sana na Mungu. Hapa ni tunamfurahia, tunaamini kwa jinsi tulivyosikia, tunajua kabisa ameenda mbinguni, na sisi lazima tumshangilie kwa hilo. Ndugu zangu wafiwa, hatuna kubwa la kusema. Hili sio jukwaa la siasa, tumekuja kuwapa pole. Poleni sana, poleni sana, poleni sana. Sisi wote hapa tutaondoka, lakini mfariji pekee ni Mwenyezi Mungu. Zaburi ya 121 mstari wa kwanza na wa pili, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu kutoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Huyo pekee ndio wa kumtegemea. Na mkuu wa jimbo, mimi ni shuhuda, mimi namtegemea sana Mungu. Nasimama na mstari ule wa Wafilipi 4 mstari wa 13, nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Na nimemwona Mungu, na hakuna jambo ambalo nimemtanguliza Mungu nimelifanya nikafeli, halijawahi kutokea. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaomba na nawasihi wananchi wenzangu, tumtegemee Mwenyezi Mungu, hakuna litakalo tushinda. Lakini naomba niseme kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkuu wa jimbo, nisiposema nitakuwa sijatenda haki. Jambo moja tu ndugu zangu, amani, amani, amani. Tuungane pamoja kwa ajili ya kuunga mkono Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa, ambaye ametuonyesha kina mama mnaweza. Amekuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kulinda amani ya nchi hii toka kipindi hiko cha nyuma alipoanza Mwalimu Nyerere na wengine. Lakini niwashukuru kanisa pia kwa kuwa mstari wa mbele kwa kutusaidia na kusaidia kuwa kipaumbele cha kulinda amani tuliyokuwa nayo. Waombolezaji wenzangu, bila hii amani tuliyokuwa nayo hakuna hata mmoja wenu angekuwa amekaa hapa. Tuna wajibu mkubwa sana wa kulinda kama mboni ya jicho letu. Hili halina chama wala dini wala kabila wala jinsia wala rika. Hili ni la kwetu sote, na hili linaenda sambamba na mkuu wa jimbo alivyosema, kuna unyanyasaji wa kijinsia unaendelea sana. Mkuu wa jimbo amesema hapa, tumemsikia. Lakini mkuu wa jimbo, sasa hivi watoto wa kiume wanalindwa kuliko wa kike, na lazima tuseme, tusipolikemea hilo.